Mkuu wa mkoa, jambo hili liko mezani kwako. Nikukumbushe mkuu wa mkoa, vilio vingi vya wananjombe umevitatua. Niombe utatue na swala la bajaji. Tunapita kwenye mikoa mingi, tunaona, tunajifunza Mbeya, Ruvuma, Rukwa na mahali pengine. Ninaamini mkuu wa mkoa, kwa muda mfupi ambao mimi nimefanya kazi na wewe, unastahili kuitwa mkuu wa mkoa kwa sababu unashughulika na matatizo ya wananchi. Ombi langu la kwanza, ninakuomba uliangalie kwa jicho lako la huruma swala la bajaji, na kwa kuwa wewe ndio mwakilishi wa rais kwenye mkoa wetu, ninaamini unazo huruma kama alizonazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya maelezo haya, kwa kuwa mimi sio msemaji wa mkutano huu, naomba nirudishe ratiba kwa wanaohusika. Zuia watu wa bajaji wasiendelee kufanya kazi. Kwa kuwa ninaamini mkuu wa mkoa, Mungu yuko na wewe, utafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anakuongoza. Baada ya maneno haya, niongeze kwa kusema katika kundi hili la bodaboda na kundi la bajaji, miongoni mwao walikuwa vibaka. Wameacha ukibaka, wameacha kusumbuana na polisi, sasa wameenda kufanya kazi halali. Naomba mkuu wa mkoa utoe neno lako la mwisho leo ili watu hawa wapone. Asanteni sana.
Kutafuta nani anaweza kutusaidia au akatutoa kwenye matatizo tulionayo. Nadhani ni furahi pamoja na wenzangu kwamba leo kwa siku ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaamini tutapona. Tuna mambo mengi kama nilivyosema ambayo tunayo yanayotutatiza, lakini katika maandishi yetu kama jambo moja litakuwa linakosekana kwenye karatasi yako Mheshimiwa, sisi ni watumiaji wazuri sana mafuta petroli. Tukipita kwenye vituo vyetu vya mafuta, huduma tunayopata hailingani kabisa na fedha tunazolipia. Kuna wakati unaweza ukalipa mafuta shilingi 10,000, lakini risiti utakayopewa inasoma 9,000 na kidogo. Tunaomba hili pia tusaidiwe sana. Lakini pamoja na hayo, mimi pamoja na madereva wenzangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa tukihangaika tunatafuta wapi tuegeshe pikipiki ili tupate watu wa kuwahudumia. Tumepata shida mno kwamba hatuna vituo maalum vya kuegesha pikipiki zetu. Kwa hiyo tunahangaika, tunajiegesha kwenye maduka ya watu, kwenye nyumba za watu. Wakati wote mwenye nyumba au mwenye duka akijisikia kukutoa anakutoa. Na kwa hiyo tunahangaika wakati wote. Lakini pamoja na hayo, tumekuwa tukikutana na mawakala wa halmashauri, wakusanyaji wa fedha mbalimbali, tozo mbalimbali.
Na bodaboda zinaokoa maelfu ya watu katika kukuza uchumi wao. Serikali kwa namna moja au nyingine inafaidi na biashara hii ya bajaji na bodaboda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watumishi wanafika kazini mapema kwa ajili ya bodaboda. Ushahidi tunao. Wakati vijana wetu wanafanya kazi ya bajaji, wengi wamekamatwa bila kuelezwa makosa yao, na kama wanaelezwa makosa basi hayapo kisheria, wanafungwa ndani, na mbaya zaidi wengine wanapigwa. Hili jambo la manyanyaso katika nchi huru iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi, serikali ambayo wewe mkuu wa mkoa unaitumikia na ilani zake unazitekeleza, ni chama ambacho katika ilani yake moja ya sera zake ni kukuza ajira kwa watu. Ajira za watu haziwezi kukuzwa kama hawa watu waliojiajiri wenyewe kwa ajira halali wananyanyaswa.
Tunategemea yangetengenezwa mazingira mazuri ili hawa watu wanapofanya hizi kazi waweze kuvuta na wengine waendelee. Lakini kumekuwa na shida ya manyanyaso, watu wamekuwa wanakamatwa bajaji zao, na wengine wa bodaboda wanazuiwa kupaki na abiria wake aliyemkodi anayemwambia nifikishe stendi, akisimama na bodaboda yake stendi, kumwacha abiria ambaye amemkodi. Wanatokea watu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanachukua na bodaboda yenyewe ili uende ukatoe faini ya shilingi 50,000. Amembeba abiria kwa shilingi 3,000. Aende akatoe faini ya shilingi 50,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayosaidia mambo haya. Tunasema si kwa serikali hii ambayo ilani yake kubwa ni kukuza kipato cha mtu maskini, lakini wapo watu ambao wao kwa sababu wanazijua wao wenyewe wanataka kuchukua hata hiki kidogo watu wao wanachokipata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisiwachoshe sana watu, tumefika muda mrefu tunasubiri baraka zako ili matumbo ya watu hawa leo yapate kujua yataendelea kushiba au yataendelea kulala njaa. Asante Mkuu wa Mkoa.
Kutoka kwa viongozi wenu, na nilipata malalamiko yenu kutoka ofisi ya chama na ofisi ya umoja wa vijana wa CCM. Na bahati nzuri wote walifika ofisini kwangu. Viongozi wa chama walifika, na siku ile nilipokuja kuongea na wafanyabiashara hapa, niliwaambia nimepokea malalamiko yenu kutoka umoja wa vijana na nitapanga siku ya kuja kukutana na watu wa bodaboda na bajaji. Lakini jana tena siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita nilipigiwa simu na viongozi wenu wa bajaji na bodaboda. Nilikuwa kule Lupembe, nilikwenda kule Madeke mpakani mwa mkoa wetu na mkoa wa Morogoro. Nikamwambia nikirudi nitatafuta muda tukutane. Jana asubuhi kabla sijaenda kwenye mkutano niliokuwa nao kule Makambako ya wamiliki na madereva wa bajaji, malalamiko yenu haya na viambatanisho vyenu kuanzia kiambatanisho kielelezo namba 1 mpaka namba 4 hivi hapo. Pata malalamiko pia ya wenzetu wa bodaboda, malalamiko yenu haya hapo. Sasa kazi yangu iliyopewa na Dr. John Pombe Magufuli ni kushughulika na matatizo ya watu. Sikuletwa hapa na Mheshimiwa Rais kuongeza kero za wananchi au kuziangalia kero zikiendelea. Nimeletwa hapa kuondosha kero na malalamiko ya wananchi. Serikali hii mlikaa kwenye jua, mkakaa kwenye mvua, mkipiga mstari wa kupiga kura ili kumweka rais madarakani. Rais mliyempa kura ndiye aliyeniteua mie, na siku ananiapisha Ikulu, pamoja Na mambo mengine kaniambia kashughulikie matatizo ya wananchi wa Njombe. Matatizo ni mengi na changamoto ni nyingi. Tunahangaika kuinua uchumi wa watu, tunahangaika kutengeneza mazingira ya ajira ya watu wetu, tunahangaika kutengeneza mazingira ya watu kujiletea maendeleo. Sasa leo nimekuja kuwasikiliza, lakini nimekuja kuwasikiliza wakati tayari nilikuwa na malalamiko yenu. Asubuhi nilisema siwezi kuja hapa kuzungumza na ninyi kabla sijawaita wadau. Kwa hiyo nilimwambia katibu wangu amuite mkuu wa wilaya, awaite wajumbe wangu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, akiwemo afisa usalama wa taifa wa mkoa, akiwemo kamanda wa polisi wa mkoa, na yeye ni mgeni. Mama yangu, hebu simama wakuone. Wewe wengine walishamuona. Huyu ndiye RPC mpya. Huyu ameripoti juzi, ana wiki mbili tu hapo. Ametoka mama, amekuja mama, ametoka mama, amekuja mama. Na bahati nzuri afisa usalama wa taifa aliye naye wa mkoa naye mwana mama, ana huruma sana kina mama. Huyu hapa. Sasa mkuu wa wilaya mnamjua, mwana mama. Huyu hapa. Wote hawa kina mama wana huruma sana. Njombe hoye! Nataka mkutano wenye nidhamu. Nataka niseme, nikawaita watu wa Sumatra. Yuko afisa wa Sumatra pale. Nikawaita wadau wengine wawepo. Nimewaambia wenzetu wa TARURA na TANROADS, nikamwambia na wawepo kwenye mkutano wangu. Nilikutana nao kwa wale walioweza kuhudhuria kwa nia ya kuangalia na kupitia malalamiko ya watu wa bodaboda na watu wa bajaji na kuangalia sheria inasema nini, kwa sababu tunatakiwa kuzingatia sheria. Lakini katika kuzingatia sheria, sheria mama, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema lengo la serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ustawi wa wananchi wake. Huwezi kuleta ustawi wa wananchi kama utengenezi mazingira rafiki ya watu kujiajiri na kuajiriwa kuleta maendeleo yao. Nataka kwanza nikubaliane na ninyi kwamba shughuli ya bodaboda na shughuli ya bajaji ni shughuli ya halali kwa mujibu wa sheria. Mtapiga kulia, mtakwenda kushoto, mtakwenda magharibi, mtarudi mashariki, mtakwenda kusini, mtakwenda kaskazini, lakini changamoto mlionayo na malalamiko mlioniletea, msingi wake, nianze na bajaji, msingi wake ni kuondolewa kwenye maeneo yenye biashara na kupelekwa katika maeneo ambayo sio rafiki kwa biashara yao. Nimekwenda kule Kambarage, nimekwenda Lunyanyu. Sasa maskini, angalia mtu anakaa Lunyanyu, ana mkopo. Unampaki Lunyanyu afu unamwambia mwisho wako ni hapo barabarani ukifika. Unampaki, unampeleka mtu wa bodaboda, mtu wa bajaji, unamwambia akakaa kwenye soko la mbao la Kambarage ambako malori ndio yanashusha na kupakia mbao, na sijui kama bajaji za Njombe zinabeba mbao, sina hakika.
Mwisho wake ni hapo. Lakini nikauliza huko nyuma kulikuwaje? Nikaambiwa waliambiwa wanapaki karibu pale na Njombe filling station, alafu wakikodishwa wanapita barabara ya msikitini, wanaendelea wanaleta abiria pale, wanakwenda huko mbele, wengine wanapita hapa karibu na soko la CCM la hapa, inaitwa soko gani hili? La wakulima. Nikamwambia sasa kuna nini imegomba mpaka muondoe mwapeleke Lunyani? Nikaambiwa mlikuwa na makubaliano hivyo ya kufanya biashara katika eneo hili, lakini kuna watu wa daladala wamelalamika Dar es Salaam. Na baada ya kulalamika Dar es Salaam huko wakaambiwa sasa hawa wengine hawa 55 hawa wa bajaji waondoke ili watengeneze mazingira ya daladala kufanya kazi katika barabara za mjini hapa. Nikasema sasa hawa daladala wako wangapi? Nikaambiwa kwenye 30 na kitu hiyo daladala, lakini kaangalia wamiliki wake hata wazidi 15. Sasa unaondoa bajaji, unawapeleka Lunyanyu, unawapeleka Kambarage, unawapeleka Matalawe, unawapeleka kule kule Wende, unawapeleka Nazareti kule, lakini wakirudi waishie pale njiani. Alafu daladala yenyewe inafika kwenye kituo kimoja, inasubiri dakika 45, mwananchi anakaa mpaka ijae ndipo aende. Sasa akasema na sisi tunataka mwananchi awahi kazini, wa ofisini aende haraka ofisini, wa kufanya biashara ya parachichi kama rafiki yangu wa parachichi hapa. Nikamwambia kama ni ushindani, si tulishakubaliana biashara ni ushindani. Lakini nikauliza, nikaambiwa changamoto nyingine, eti mtu wa bajaji akitoka kituo A akienda njiani akikuta abiria anabeba. Nikauliza bajaji inabeba watu wangapi? Nikaambiwa sijui watatu. Daladala ya kupakia na kuteremsha. Sasa nikauliza mtu wa taxi akitoka pale ofisini kwangu akipakia watu watatu wanne haulizwi, akibeba mmoja akipakia njiani haulizwi, lakini huyu wa bajaji akimbeba mtu njiani, akibeba mtu wa pili na watatu anaulizwa, anakamatwa na anashtakiwa na anawekwa ndani. Na haya yanafanyika kwenye mkoa ninaoongoza mie. Kuanzia leo, huyu akipakia marufuku. Huyu mnyonge wa bajaji akipakia watu watatu anaulizwa wewe uliingia wapi? Huyu wa daladala akisimama mahali ambapo hakuna parking akienda, lakini unawaambia waende Lunyanyu, waende Kambarage, waende Matalawe, waende Wende. Hawa watoto wateule ndio wabaki hapa katikati. Sasa mwenyekiti, katibu wa chama, ukiona watu wanaweka vibendera vya alama ya vidole viwili hapa, ni kwa sababu wana matatizo, matatizo yao hayajasikilizwa. Lakini nimefanya uchunguzi mwaka 2013, 2013 ilianzisha mgogoro wa bajaji Ikaanzishwa na mgogoro wa bodaboda tena hapo kuelekea uchaguzi wa 14, 2014 na 2015. Hao vijana wakakasirika, wakaamua kuchagua upinzani. Sasa mwaka huu 2018 mnalikoroga tena, kwa sababu mnajua mwakani kuna uchaguzi wa mitaa. Yaani nyinyi mnalikoroga mwaka 2018, mnajua 2019 kuna uchaguzi, 2020 kuna uchaguzi. Mwanze kuwafarakanisha wananchi hawa na serikali yao. Na mimi niko hapa na akili zangu, haki ya Mungu mmeula wachuya. Magufuli hoye! Wakasirike watu wa bodaboda, wakasirisha watu wa bajaji, alafu mfurahie wakibeba visanda vyenu vibendera vya, alafu muondoe wagombane na serikali. Mimi niko hapa, nataka niwaambie kuanzia leo, na mimi nataka niwaambie bajaji, bodaboda, ofisi yangu ni ofisi yenu, na nitaanza kuzunguka mimi na DC na yeyote aliyoko chini yangu atazunguka. Na mimi nataka niwaambieni kuanzia leo, wahusika wote na wadau wote, kwanza kwa upande wa bajaji, ratiba ile ya kwenda kupaki huko haipo. Tulia. Na waagiza halmashauri, tulia, tulia, tulia. SUMATRA, halmashauri ya mji wa Njombe, TANROADS, TARURA na wajumbe wangu na RPC na ofisi ya RSO wataunda kamati na mwanasheria pamoja na nyinyi viongozi wa bodaboda na viongozi wa bajaji. Mtakutana, mtaweka utaratibu rafiki kwa watu wote, na muondoe bajaji kutoka porini warudi mjini, na yeyote asiyeweza kushindana na bajaji aache kazi. Magufuli hoye! Njombe hoye! Huwezi kuondoa watu maskini, unawapeleka kule kuwaongezea umaskini ili utengeneze urafiki na magari 5 au 30 ya hapa mjini. Watu wa daladala wafanye kazi yao kwa mujibu wa ratiba waliopangiwa, na wataka hao niliowaagiza kuunda kamati ya pamoja kukaa watengeneze parking ya watu wa bajaji, watu wa bodaboda wapate vituo rasmi vya kusimama na viwe karibu na barabara. Ili nataka niwaambieni, mnaweza kukubaliana barabara kuu isitumike sana, lakini mkapita barabara ya msikitini kule, ndio mkapita na huku kwenye soko la Mafinga, mkaenda kule kwenye soko jipya la Joshoni, wengine wakaenda huko wakapita kote, lakini hakuna mtu wa kuzuiwa kwamba ukikanyaga lami ni balaa. Hakuna. Watu wote wapite. Na mimi nataka niwaambieni, yeyote atakayemgonga bodaboda, atakayemgonga bajaji kwa sababu ya kusema mkuu wa mkoa ametoa maelekezo eti kuonekana kuna msongamano, RPC kamata huyo na ufanye.
Namba ya bajaji inauzwa mpaka shilingi ngapi? Milioni 7, milioni 8. Mnazo bajaji 55. Leo ofisi yangu ndio iliweka ukomo 55, mkuu wa mkoa aliyokuwepo kabla yangu huko nyuma. Leo naongeza 45, zitakuwa 100. Haya, Njombe hoye! RPC. Kuna bajaji zimekamatwa jana na zingine zimekamatwa Ijumaa, na najua sababu yake ni ushindani huu. Madhali nimeshaweka utaratibu mpya, ziachieni hizo bajaji. Mwambie RTO aziachie hizo bajaji leo. Ndugu wananchi,
Nyinyi viongozi wa vijana leo.
ngoja tuelewane hapa. Nimesema kama kuna mtu alitegemea kwamba akiwakoroga watu wa bodaboda na bajaji chama chake kitapata kuungwa mkono, nawaambia kazi yangu nimeshughulika na soko, nitaendelea kushughulika nalo. Nitakuwa rafiki na mimi na mkuu wa wilaya na vyombo vyangu kuwa rafiki wa bodaboda na bajaji. Kazi yangu iliyobaki ni kuweka utaratibu sasa wa wamachinga ili kumalizia utaratibu wa kuweka mazingira ya Njombe kuwa safi, lakini kwa namna ambayo wafanyabiashara wadogo hawataondolewa kwenye biashara. Lakini kamati yangu hiyo ambayo itakuwepo RPC na RSO, lazima tuhakikishe kwamba bajaji zote zinazosajiliwa hizo 45 ni za wakazi wa Njombe, na kwamba ni bajaji moja kwa mtu mmoja. Asitokee tajiri akanunua bajaji 40 akaja kuzisajili yeye, alafu wengine wakaachwa pembeni. Hapana, mimi mkuu wa mkoa na mshahara, lakini nyinyi wengine hamna mshahara. Kwa hiyo kama tutaamua mwenye nguvu apate, mimi huweza kununua bajaji 10, 20 ninao, lakini nikinunua mimi maanake nimewazibia nyinyi pumzi. Kwa hiyo nataka niseme, tunataka wajasiriamali wa Njombe wanufaike na rasilimali na fursa za nchi yao, lakini nataka pia tutafuatilia tujue kwamba hizo bajaji zingine ambazo watu wamekuwa wanauza namba mpaka milioni 7, lazima utaratibu uwekwe. Kama bajaji ikiharibika, unapewa muda wa kutengeneza. Baada ya hapo unaondolewa namba, anapewa mtu mwingine kwa sababu wewe umeshindwa kutengeneza kwako. Na SUMATRA msikubali. Kama haiko barabarani, wekeni muda. Baada ya hapo futa, weka ingine bila kutoa rushwa, bila kupokea rushwa. Kwa sasa hivi kinachofanyika ni kuuza namba ya bajaji. Ni kweli uongo? Sasa unamwachaje mlanguzi mmoja apate milioni 7 ya kuweka mfukoni kwa gharama ya mnyonge mwingine? Unakubalije? Hatuwezi kubali. Ya mabasi. Utawekea utaratibu kwamba unakomea wapi, lakini huwezi kumleta abiria, umemtoa Lunyanywi, ana mizigo, eti umshushe njiani asubiri tena basi daladala ije mlete, basi sitamwacha huko anakwenda. RPC ninakujua, weka utaratibu na RTO wako na watu wako, wekeni utaratibu na SUMATRA, wekeni utaratibu na halmashauri. Hiyo kamati yangu ya pamoja, Kaeni. Tunataka tukidhi matarajio ya watu hawa. Hatuwezi kuacha wananchi wanalalamika na sisi viongozi tunaingia kwenye kundi la kulalamika. Nataka niwaambieni, kwenye ofisi yangu ukija na malalamiko jibu utapata, na kama ofisi yangu sio mamlaka, mamlaka yako juu, nitaomba kibali kutoka juu. Na nataka niwaambieni, kuna watu wanasema mkuu wa mkoa anafanya kazi ya halmashauri, anafanya kazi ya Sumatra, anafanya kazi ya RTO, sio ya nani. Nataka niwaambieni, katika kipande hiki cha nchi kinachoitwa mkoa wa Njombe, Rais amemkabidhi mtu mmoja anaitwa Christopher Ole Sendeka. Wengine wote, nataka niwaambieni, mkoa huu nimekabidhiwa mimi, wengine wote ni wasaidizi wangu mimi. Sasa nataka niwahakikishie bodaboda, kamati hiyo itapitia changamoto moja baada ya nyingine katika zile mlizozitoa. Swala la leseni ya udereva, na waagiza watu wa TRA na wenzao waweke utaratibu wa kumaliza tatizo hilo hapa, wala lisichukue muda, na kamati yangu hiyo itatatua tatizo hilo, nitasimamia mwenyewe. Lakini kuna tabia ya baadhi ya watu wakiona viongozi wa vikundi vya jamii kama alivyo mwenyekiti wa bodaboda hapa na mwenyekiti wa bajaji wamekwenda kwa mkuu wa mkoa, baadaye wanawabuguzi. Nataka niwahakikishieni, akiwagusa yoyote, usipite kwa yoyote, njoo kwangu mimi. Njombe hoye! Nataka niwaambieni jambo moja. Rais ametuleta sisi hapa kwa sababu nyinyi mmempa kura. Sasa mimi nataka rais akija kesho kutwa, hata wakati wa uchaguzi, na ninyi muonyeshe kwa vitendo juu ya ushirikiano uliopo kati ya ninyi na serikali yake. Sio unakaa unanuna. Tunajua kuna mengine jamaa mingine inaona chama chao kiko ICU inakasirika, lakini nyinyi wenyewe ndio mmeniita. Na lakini la pili, unahangaika nini huko? Yuko hali tumeiona wenyewe, wanarudi kunini kila kukicha. Lakini sitoshe, ninyi si mnachotaka ni maisha yenu. Sasa maisha yenu mnapata kwenye serikali ya CCM, mnahangaika kumtii nani mwingine? Njombe hoye! Sasa nataka niwaambieni, mvua inanyesha. Na mimi nataka niwaambieni, matatizo yenu ni matatizo yangu. Njombe hoye! Ninataka kuamini kwamba hoja zenu za watu wa bajaji, watu wa bodaboda, rafiki zangu, na siku ya kwanza nimekuja kuripoti Njombe, nilipanda daladala kutoka hoteli moja inaitwa Day to Day, kusanyika kwa maandamano hayo tumewaachia kwenye mitandao huko. Kwa mkoa wa Njombe, ukitaka niingie barabarani mwenyewe, hiyo hata sitasubiri RPC aingie, nitaongoza mwenyewe. Jaribu maandamano. Lakini yatakuwepo wapi kama watu hao wenyewe wanafanya kazi halali?